Waziri wa Biashara na Maendeleo ya Viwanda Zanzibar, Mheshimiwa Omar Said Shaban amekutana na wakuu wa wilaya kwa upande wa kisiwa cha Unguja leo hii katika ukumbi wa BLRC Malindi jijini Zanzibar, katika kuhakikisha wanasisitiza wafanya biashara katika wilaya zote za Unguja kwamba wanafuata bei elekezi katika bidhaa za sukari, mchele, mafuta ya kula pamoja na unga wa ngano. Hii inafuata baada ya serikali kupitia Wizara ya Biashara kushusha ushuru wa asilimia 50 kwa bidhaa ya sukari hapa nchini, ikiwa imeshuka hadi kufikia 1900 kwa kilo kwa upande wa Unguja na 2000 kwa upande wa kisiwa cha Pemba.
Kumbuka kwamba hivi karibuni serikali kupitia Wizara ya Biashara, kupitia mimi waziri, tulitangaza bei elekezi. Tulitangaza kusisitiza kuendelea kwa bei elekezi na hatua ambazo serikali imechukua hasa ya kufanya intervention ya kupunguza ushuru wa gharama za kuingia hiyo bidhaa. Baada ya kutangaza hatua ile imekuja baada ya kufanya mashauriano na wafanyabiashara wenyewe pia, lakini pili pia na maagizo ya Mheshimiwa Rais. Baada ya kutangaza, Mheshimiwa Rais alituagiza, na sisi bahati wakati anatuagiza hivyo ilikuwa tayari tumeshalizungumza na kufikiria namna gani ya kuliendea, kukaa na nyinyi wakuu wa wilaya kwa ajili ya kuyateremsha haya na kwa ajili ya usimamizi wenu, tukielewa kwamba nyinyi ndio mko karibu zaidi na wananchi, lakini pia mna vyombo vya ku enforce au kusimamia maelekezo ya serikali. Kwa hiyo ni wadau muhimu, na sisi Wizara ya Biashara hii si mara ya kwanza kukaa na wakuu wa wilaya kwa ajili ya kuomba msaada wao kwa wenye lengo la kusukuma maelekezo ya serikali. Tumefanya hivyo binafsi tangu nimeingia, nimekaa na wakuu wa wilaya ya Pemba wakati wa zoezi la karafuu kabla halijaanza. Kulikuwa na maelekezo mahsusi ya serikali, tumekaa tukakaa nao. Kwa hiyo tunawatambua nyinyi kama wadau muhimu sana wa wizara yetu, hasa kwa sababu wizara yetu inahusiana na biashara, biashara ikiwemo za vyakula na biashara nyingine, mambo ambayo yanagusa moja kwa moja wananchi, na ni muhimu nyie pia tukawashirikisha.
Akizungumza kwa niaba ya wakuu wa wilaya ya kisiwa cha Unguja, mkuu wa wilaya Mjini Magharibi B Unguja Mheshimiwa Hamida Musa Khamis amesema watasimamia ipasavyo katika suala la bidhaa kwa bei elekezi, sambamba na kuwataka wananchi kutoa ushirikiano na mamlaka husika katika kuhakikisha wafanya biashara wanatimiza wajibu wao na sio kuwakomoa wananchi.
Mheshimiwa Waziri ametukumbusha juu ya bei elekezi ambayo ilitolewa mwezi wa 4, lakini na review iliyofanywa mpya ya bidhaa ya sukari kwamba sasa hivi sukari kwa upande wa Unguja itakwenda kushuka kutoka 2000 na kwa 1900, na wajibu wetu kama wakuu wa wilaya ni kuhakikisha tunaenda kulisimamia hilo, kwamba tuhakikishe maeneo yote ya biashara sukari inauzwa kwa bei ambayo serikali imeelekeza. Kwa hiyo sisi tunachoondokea hapa ni kwenda kulisimamia hilo. Lakini pia Mheshimiwa Waziri amesisitiza swala la kuweka tag za bei kwenye zile bidhaa. Kisheria manake bidhaa zote, wafanya biashara wanajua kwamba bidhaa zote ni lazima ziekewe tag za bei ili mteja aweze kuziona kabla hajaanza manunuzi. Lakini msisitizo umewekwa kwa bidhaa hizi ambazo serikali imetoa bei elekezi. Kwa hiyo wajibu wetu kama wakuu wa wilaya ni kwenda kulisimamia hilo. Lakini pia tumekubaliana kwamba tutafanya operations za pamoja kupita katika maeneo hayo ya biashara ili tuone kwamba kile ambacho serikali imeelekeza kinaenda kufanywa kazi. Kijumla ni kwamba tunapaswa tushirikiane wananchi na viongozi ili hili likae. Kwa upande wangu Magharibi B, nikielekea kwenda kuondoa soko la Mwanakwerekwe kwenye soko la muda kupisha ujenzi, manake hilo litakuwa ndo changamoto yetu ya kwanza, kuhakikisha kwamba wale wafanyabiashara wano bidhaa hizo zilizotolewa bei elekezi wanaweka zile tag za bidhaa hizo, lakini pia tusimamie kuona kwamba bei ziko vile.
Waziri wa Biashara na Maendeleo ya Viwanda Zanzibar Mheshimiwa Omar Said Shaban anakusudia kukutana na wakuu wa wilaya huko kisiwani Pemba, huku bei elekezi kwa upande wa mchele wa mapembe ni shilingi 1600, unga wa ngano ni shilingi 1600, Sukari ni shilingi 1900 kwa upande wa Unguja na shilingi 2000 kwa upande wa Pemba, huku mafuta ya kula ikiwa ni shilingi 6500 kwa lita moja na nusu.